Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niseme alhamdulillahi rabbil alamin, na ni jambo zuri sana kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku pale unapoamka, kwa maana tunavuta pumzi bila kulipa ushuru. Naitwa Husnu Swaifi, unaweza kuniita Said Abudu Muhidin. Nipo katika kituo adhim 93.3 Nur FM, mwangaza kwa umma. Ninachotaka kukuambia, tumebakisha kama sali moja hivi mpaka na nusu kuingia kwenye kipindi cha Rahatul Qalbi Nashid.
Naam.
Rahatul Qalbi Nashid. Unajua ukiongea kila wakati mate yanajaa Adamu mdomoni.
Ni nini?
Rahatul Qalbi Nashid.
Na mashallah.
Umenielewa?
Naam.
Leo ni siku ya Jumatano na kipindi hichi kinakuwa siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumamosi saa 9 kamili hadi saa 10 za alasiri. Lakini leo bila kusahau tutakuwa na nini? Rahatul Qalbi mixing. Mixing za Rahatul Qalbi.
Alafu leo ndevu umezitoa vipi Sheikh?
Yani unajua Adam, unapoingia kwenye udhamini wa kampuni fulani, ushasaini mkataba, unatakiwa ufanye vile ambao wao wanavyopenda.
Mm. Wanaupenda.
Unajua Time to Time Travel Agency ni kampuni ambayo inaweza kunisimamia kwenye masuala mazima ya nashid na matangazo pia. Bado kuna matangazo mengi Adam utaniona yanakuja
Yanakuja. Lakini pia tuna mazungumzo nao juu ya udhamini wa Rahatul Qalbi Nashid.
juu ya kuweza kudhamini kipindi cha Rahatul Qalbi Nashid. Na mushiriki natarajia musapoti matangazo ili tuweze kupata udhamini.
Naam.
Unajua tunasapoti kazi zenu na tunafanya dawa, lakini asilimia kubwa matajiri wanapenda kudhamini vitu ambavyo havipo katika masuala ya khairati, na maanisha masuala ya music maarufu na masuala mengine mapira na hivi na hivi. Lakini tukiwa pamoja, tukiweza kutoa support kwenye matangazo, watakuja na huku kwenye masuala ya nashid. Lakini mimi sina la zaidi. Adam, wewe vipi Adam? Adam hafla umenikimbia bosi wangu. Adam amenikimbia. Natakia usikivu mwema wa Radio Nur FM 93.3 mwangaza kwa umma. Ni Rahatul Qalbi Nashid.